Mtazamaji wa Bio Media Channel popote pale ambako unaendelea kutazama lakini pia kufuatilia taarifa mbalimbali, hebu karibu tuangazie taarifa ya Mange ambako ametoboa siri sakata la Humphrey Polepole lafika pazuri. Mtetezi wake atuma ujumbe mzito akana tuhuma hizi. Karibu sana sasa tuangazie hili. Nini ambacho kinaendelea pengine ama nini ambacho kimeweza kujiri mpaka sasa hivi kuhusiana na aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole. Ni baraza la uongozi la chama cha wanasheria Tanganyika TLS chini ya uongozi wa mwenyekiti wake wakili Boniface Mwabukusi limeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu namna tume ya uchunguzi na kuchunguza matukio ya ghasia ya Oktoba 29 ilivyoshughulikia kisa hicho. Mwabukusi amesisitiza kuwa moja ya changamoto kubwa ni kutotoa maelezo ambayo yanathibitishwa kuhusu masuala nyeti ikiwemo utekaji, upotevu wa watu, akitolea mfano wa Humphrey Polepole, lakini pia mauaji, na badala yake tume imekuwa ikitegemea taarifa za vyombo vya dola bila kufanya uchunguzi huru. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya TLS jijini Dar es Salaam, Mwabukusi alisema moja ya jambo hili ni kusema watu wamekufa, wapo mochwari halafu wakapotea. Tume inaishia hapo bila kufafanua au kwenda zaidi kutuambia nini kilijiri, nini kifanyike, walitokaje mochwari, nani alikuwepo mochwari. Hili ni eneo ambalo lilitakiwa lipewe majibu, kwani kuna Watanzania ambao kufuatia ndugu zao kuuawa, kuonekana mochwari na baadaye kupotea, bado hawajapata haki ya kuwasitiri ndugu zao kwa heshima. Mwabukusi amesisitiza kuwa suala la utekaji na kupotea kwa watu linahitaji uchunguzi wa kina na majibu yaliyo wazi, na katika kumnukuu kwa mara nyingine anasema huwezi kusema watu wanatekwa kimapenzi au kwa sababu za binafsi. Mfano Humphrey Polepole, huwezi ukaeleza ni mtu ambaye ameanza mapenzi ukubwani kiasi cha kudanganywa, akafichwa chumbani na hadi leo usimuone, mama yake anamtafuta. Haya, Mdude, Nyagali, ugomvi wa mapenzi yapi? Katika mazingira kama haya tunahitaji majibu ya kina na yenye tafiti, aliweza kusema Mwabukusi. Aidha, rais wa TLS alizungumzia pia maswala ya haki za binadamu akibainisha kuwa tume ya rais imedondosha madai ya utesaji, ili hali TLS imebaini kuwa wengi wa watuhumiwa wa Oktoba 29 waliteswa, kunyimwa haki zao na kushikiliwa kinyume cha sheria. Ameongeza kwamba baadhi ya watu walioteswa walivunjwa mikono na kupandishwa mahakamani wakiwa hawajajisitiri maungo yao, jambo ambalo tume hiyo haijazungumza lolote kuhusu matukio hayo. Hakuishia hapo, Mwabukusi amesisitiza kuwa ule uelewa wa kina na uwazi ni muhimu katika kuhakikisha haki inatendeka kwa waathirika wote. TLS inahimiza tume kuchunguza matukio yote kwa uhuru, kutoa majibu ya kina na kuhakikisha kuwa mamlaka yoyote inayohusika inawajibishwa kisheria. Anaongeza kuwa kukosa kufanya hivyo kunapunguza imani ya wananchi kwa mfano wa kisheria na huleta changamoto kubwa kwa kudumisha haki za binadamu. Tukio la Oktoba 29, 2025 limeacha alama ya hofu miongoni mwa wananchi, huku TLS ikisisitiza kuwa kuhakikisha uwazi, usawa na ulinzi wa haki za binadamu ni msingi wa jamii yenye heshima na mfumo wa kisheria thabiti. Mwabukusi amehimiza kuwa raia wanapaswa kushirikiana na mamlaka zinazohusika kutoa taarifa na ushauri muhimu ili kuhakikisha haki inatendeka na wahalifu wanawajibishwa. Kwa sasa TLS inafuatilia kwa karibu uchunguzi wa tume ya rais ili kuona kama matokeo yake yanaendana na miongozo ya kisheria na kuhakikisha kuwa haki ya waathirika Oktoba 29, 2025 inatendeka bila upendeleo na au ucheleweshwaji.